What's up, what's up? What and do, what and does? It's your boy, Jasper Murume. Please subscribe to KAKAJONLINE TV.
Hello is vipi? Mimi niite official Kaka J. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba na kusogezea story kuhusu wasanii wa kwako. Kwa hiyo zidi kunicheki pale kwenye YouTube na utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa leo hii tumeweza kupata bahati ya kuwa na miongoni mwa mtangazaji ambaye anafanya vizuri sana hapa nchini Kenya. Namzungumzia Jalango right now. Wengi mnamjua huyu jamaa yuko na YouTube ya kwake ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana, mapokezi yako very positive, na tumeweza kuzungumza naye vitu vingi sana, hasa maisha yake, mishe zake za kila siku. Kwa hiyo na kitu ambacho ameweza kusema ni kwamba yeye na OTILE BROWN na pia Masauti hana beef nao, kwa hiyo bado ni watoto wake na atazidi kuwa support na kuhakikisha kwamba anasukuma muziki wao kufika kwenye levels ambazo zinafaa. Mimi nataka nikuachie clip ambayo tuliweza kuzungumza na yeye, alafu utakuwa unaniambia wewe unaichukuliaje. Kwa hiyo unaweza achia comment ya kwako pale kwenye YouTube ya kwangu ikiwemo ni KAKAJONLINE, na utakuwa umetisha kinoma noma.
So Jalango, before tumalizie, juzi kuna msanii anaitwa Chapesa alisema kwa one of the cartels in the industry wewe unaweza kuwa ni one of them kwa sababu
Mimi ni cartel mbaya. Mimi ni cartel mbaya.
kwa alisema wewe ndio una run, ulisema Gengetone imekufa na sasa hatuoni Gengetone.
Mimi ndio narun show. Ni mimi ndio narun show. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe tayari imemwingia kwa kichwa. Mbona mtu kama yeye asiseme tu mimi sitaingia kwa cartel ya Jalas? Si lazima Jalas aseme mimi ni mkali. Unajua ukianza kuingiza kitu kwa kichwa ati oh, leo SM ndio cartel. Unajua nyinyi wote mtabelieve hivyo. Hakuna kitu kama cartel. Lazima ujisukume we mwenyewe. You live beyond what other people say. Yeah.
Tukimalizia, kuna swali wewe uliza watu, lakini sasa leo nataka nikuulize na lazima ujibu. Kuna show ya Masauti na Otile, utaenda gani?
Kuna show ya Masauti na Otile.
Na Otile utaenda gani? Lazima ikuwe moja.
Ehe, na Otile pia ni kijana wangu. Hiyo siku sitaenda show yoyote.
Ah, lazima uchague moja.
Hiyo siku siwezi enda show yoyote.
Chagua moja.
Lakini nitaenda kwa show ya Otile kwa sababu Otile sahii tayari amekoma na Masauti is growing. Okay? So hata nitaambia Masauti cancel your show, tuende tuone show ya Otile, ndio next ukifanya yako ikuwe kubwa kama ya Otile.
Ya Otile.
Na Masauti ni kijana wangu.
Okay.
Mulianza ujinga ati oh, mimi niko na beef na Masauti. Naweza hata mpigia saizi mkisikia huyo ni kijana wangu. Masauti is my very good son. Sina credit sahi.
Na so tumekuwa tukiona kwamba umekuwa ukisaidia wasanii wengi sana, kutoa wasanii wengi. Kuna mwingine maybe tutarajie soon?
Wasanii wako wengi saizi nataka kuanza kazi na Madini Classic. Madini Classic is the next big thing and I want you guys to really watch out that boy.
Yeah.
Hivi karibuni
Niliona juzi mkipiga kelele eti watu wamemnyamazia sana.
ni kijana mkali sana. Ni kijana mkali na soon and very soon people have the best that boy. Ndio hiyo Masauti, si mlikuwa mnataka Masauti?
1 shilling and 50 cents.
Wacha.
Halo,
Ali, vipi?
poa poa.
Niko na vijana hapa wa online media wameniandama hapa, wanasema mimi na wewe tulikosana.
Mm. Hapana. Bwana, mbona anasema hivyo sasa?
Mbona wanapenda kuuliza hii swali?
Sijui kwa nini yani, mimi mwenyewe pia nashangaa.
Wewe ndio ulienda kuambia tumekosana, si ndio?
Sijui kwa nini watu wanasema hivyo.
Endelea na kazi nzuri, sawa bro?
Haina shida mwanangu.
Sawa, msalimie mama na mtoto.
Haya, asante. Haya.
Ni nini inawasumbua? Ni nini inawasumbuaga nyinyi? So ni hivyo, si ndio? Umeona sasa, mimi na Masauti hatuna shida, naweza mpigia anytime, lakini kitu moja nilimwambia, naweza kukushikilia mkono, unaelewa, lakini itafika nikuachilie ndio mtu mwingine pia ashikwe apate nafasi.